Dodoma bungeni ambako naelezwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Adelardus Kilangi amewasilisha mapema asubuhi ya leo bungeni muswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka wa 2019. Miongoni mwa sheria hizo pamoja na sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali na sheria ya filamu na michezo ya kuigiza.
Katika sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali sura ya 56, marekebisho yanalenga kuweka wigo wa mashirika yanayoruhusiwa kusajiliwa kama NGOs. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mashirika hayo ni yale tu yanayolenga kunufaisha jamii na sio wanachama wake. Aidha, marekebisho yanayopendekezwa yanakusudia kuwezesha usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali kufanyika chini ya sheria moja ambayo imeweka misingi imara ya usimamizi na uwazi katika utendaji wa mashirika hayo. Hatua hii itasaidia kuwepo kwa uwazi na uwajibikaji wa mashirika hayo na kuhakikisha kwamba miradi na shughuli zinazotekelezwa na mashirika hayo hapa nchini zinakuwa na tija kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Sehemu ya tatu kuhusu copyright, haki miliki. Watu wengi wanashangaa duniani. Tuache mataifa ya nje kabisa yaliyoendelea sana kama Marekani. Wana mifumo mizuri ya kuweka sheria za kudhibiti haki miliki za sanaa zao, filamu zao, kuzilinda, kuhakikisha kwamba zinaleta manufaa katika nchi zao. Lakini nchi nyingine za Afrika pia watatushangaa, kwa sababu Tanzania hatuna mfumo bora. Vijana wetu wa Kitanzania wanajitahidi sana katika tasnia ya filamu, wanatunga michezo, wanafanya mambo mengi, wanachora, wanachonga, wanaimba nyimbo nzuri zinapendwa mpaka nje ya Tanzania. Lakini je, haki miliki ya sanaa zao imedhibitiwa na kutunzwa? Kwa hiyo sheria hii inakwenda kuwalinda vijana wetu wa Tanzania ambao wanajitolea kujiajiri, kufanya kazi za sanaa, ambazo mimi nitaomba sana serikali iweze kuangalia katika utengenezaji wa sera zake zile mbili ambazo zinaenda kudhibiti ya mambo ya NGO pamoja na mambo ya sanaa na filamu. Tuwe makini katika kutengeneza sera zilizo bora na imara zitazoweza kutudumisha nchi yetu kwa miaka mingi mbele katika kusaidia tasnia hizi mbili. Nasema hivi kwa sababu mtu anachonga kinyago chake Tanzania kizuri kabisa hapa, kikisha toka nje ya nchi ndio amekwisha, hana faida nyingine yoyote. Watakwenda kuduplicate, watatengeneza wanavyoweza wao. Faida ya haki miliki ya yule mtengenezaji wa kwanza iko wapi? Wenzetu wana brandi zao, ikishatoka nje inalipwa na kulipwa, matrillions yanaingia. Kwa hiyo hilo ndio lilokusudiwa na lengo ya sheria hii iliyokuja kwa hati ya dharura.